Na tukisonga mbele ni kwamba muungano wa madaktari katika kaunti ya Kajiado unatishia kuanza mgomo baada ya siku 7 iwapo serikali ya kaunti hiyo haitatia sahihi mkataba wa makubaliano yao. Wakiongozwa na katibu mkuu wa chama cha madaktari nchini KMPDU Davji Atellah, madaktari hao wanasema kuwa licha ya kuwepo kwa mazungumzo ya serikali na serikali ya kaunti ya Kajiado imekosa kutekeleza makubaliano yao ambayo ni pamoja na kukosa kuwapandisha vyeo, kutatua changamoto za uhaba wa madaktari pamoja na kuhamishwa bila ya mpangilio. Maafisa hao wanasema kuwa kuna upendeleo mkubwa wakati wa kupandishwa vyeo, wakisema kuwa licha ya baadhi ya wahudumu kuwa wahudumu wa muda mrefu, wenzao ambao wamekuja juzi ndio wanapandishwa cheo.
Doctors who work in 2 years without any annual leave. While they ask for these leaves, they're being told that they cite the issue of shortage. And therefore, we are demanding that these doctors, that more doctors must be employed to actually cover the county. We have doctors who have worked for over 5 years, some 10 years, and when they apply for study leave, they are being denied this. And this also is being given on the basis of tribalism, on the basis of clanism, whereby they'll choose who to give. And therefore, we are demanding that they need to use merit on this.
Doctors have been intimidated, especially by the CC Health. We want to tell him that there are proper guidelines and we are protected by the law, and no doctor should be intimidated by whichever authority. Doctors have been transferred without any reason. We have our topmost consultants who work in county referral hospital, and whenever they raise any complaint, they are given letters of transfers without no reason.
By 7th December, Kajiado County, if they won't have come down to sit and discuss and agree on the demands that we had given them, then we can be sure that our Kajiado County doctors will go on strike.